Historia ya maisha ya watu wengi, hasa wale wanaotokea katika tabaka duni, ni historia zilizojaa mikasa majonzi. Kama ukimpa mtu nafasi ya kusimulia yaliyomsibu, unaweza angusha chozi. Lakini mwisho wa binadamu huwa wa muhimu zaidi ya kuzaliwa kwake, kwa sababu kitu cha muhimu atakachoendelea kukimiliki binadamu hata baada ya kifo chake ni hadithi ya maisha yake. Yeye alikuwa ni nani? Unataka kukumbukwa kwa lipi? Swali hili linatusogeza katika elimu za siri, elimu zilizoachwa na mababu wa kale toka pande tofauti za dunia, zote zikiwa na jibu moja, jibu la siri za utajiri. Huko Kerala nchini India, kila baada ya lisaa walinzi wenye silaha kali hulizunguka hekalu la Wahindu liitwalo Sri Padmanabhaswamy, wakilinda hazina zenye thamani ya mabilioni ya dola za Kimarekani ambayo kwa maelfu ya miaka mingi hakuna aliyewahi kuziona. Mwaka 2011, kwa amri ya Mahakama Kuu, maafisa wa serikali wakapewa ruhusa ya kufungua vyumba sita vya siri vilivyoaminika kutunza hazina zenye thamani ya mabilioni ya fedha. Hapo awali Wahindu waliogopa kuvisogelea vyumba hivyo na kuviacha vikiwa vimefungwa kwa maelfu ya miaka mingi, wakiamini kuwa hazina hizo hazikumilikiwa na binadamu bali na viumbe vyenye uwezo wa kutisha. Wanaakiolojia wakiwa wanachunguza vyumba vitano vya mwanzo wakakutana na hazina zenye thamani ya mabilioni ya fedha za Kimarekani. Kila aina ya vitu vya thamani vilipatikana ndani ya hekalu, ikiwemo ruby, diamond na pauni nyingi za gold. Serikali ya India ilidai kuwa katika vyumba vitano vilivyofunguliwa, thamani ya hazina zilizopatikana ni sawa na bilioni 22 za Kimarekani. Wahindu waliamini kuwa chumba cha sita kilikuwa na hazina nyingi zaidi, lakini chumba cha sita kilikuwa tofauti kidogo. Maafisa wa serikali pamoja na wanaakiolojia walijaribu kwa muda mrefu wakitumia kila aina ya utaalamu kufungua mlango wa sita, lakini wakashindwa, na zaidi wakakutana na vitu vya ajabu vilivyofanya hadi serikali ya India kutoa agizo la mlango wa sita kuachwa kama ulivyo. Wenyeji walidai kinachoishi ndani ya chumba hicho kinatoa utajiri kupitia maagano tu. Wahindu waliamini mlango huo ungeweza kufunguliwa na mtaalamu kwa kuongea maneno ya kichawi, mantra za majoka, lakini wataalamu waliogopa hata kusogelea mlango wa kwanza kwa sababu wao walikuwa na uwezo wa kuona viumbe visivyoonekana. Walidai kuwa ndani ya chumba cha sita ipo roho ya kutisha yenye uwezo wa ajabu, na roho hiyo inaweza kutoa laana kali kwa binadamu. Ungana nami katika darasa la Maalim Shafii The Don. Kwenye siku ya leo tunakwenda kuingia kwa undani tuweze kujua tunaweza kupata vipi utajiri huu wa hazina za majoka. Awali ya yote, napenda kuwakumbusha wale wanaotaka utajiri juu ya pete na mafuta mamiwata, kwa wale wanaotaka kusafisha njia zao za kipato na kujiondolea vifungo vya kimaisha pamoja na kung'arisha nyota zao, usipitwe na mafuta au albulbul. Kwa wale wenye kuhitaji elimu za tiba asili na kufahamu mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa siri, usithubutu kupitwa na vitabu vya Maalim Shafii The Don. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Karibu. Nje kidogo ya mji wa Siem Reap huko kaskazini mwa Cambodia lipo hekalu kubwa zaidi duniani. Hekalu hilo linaitwa Angkor Wat, sehemu takatifu ya ibada za Wabudha na Wahindu. Wanakiolojia wanaamini hekalu la Angkor Wat limejengwa kipindi cha karne ya 12 chini ya utawala wa Mfalme Suryavarmani, lakini kwa mujibu wa hekaya za Cambodia, hekalu la Angkor Wat limejengwa miaka 600 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Inasemekana limejengwa na binadamu wa ajabu aliitwa Preah Mela. Kama visa vya malaika waliozaa binadamu na kupatikana Nephilim, au majini waliozaa na binadamu wakapatikana Mugharibun, au visa vya miungu iliyozaa na binadamu na kupatikana demigods, Preah Mela ni mmoja wa watu waliozaliwa kutoka kwa wazazi wenye asili mbili tofauti. Hekaya zinasema mama yake hakuwa binadamu bali kiumbe kilichotokea katika sehemu inaitwa Indra Heaven, mbingu ya Mungu Indra. Mara kadhaa Preah Mela alitoweka duniani na kwenda katika ulimwengu usioonekana, na huko akajifunza elimu mbalimbali ikiwemo ujenzi. Inaaminika Preah Mela asingeweza kuishi katika mbingu ya Indra siku zote pamoja na mama yake kwa kuwa alikuwa na asili ya ubinadamu, hivyo akiwa duniani akaamua kujenga hekalu akifuata ramani ya mahali alipoishi mama yake. Wahindu wanaamini alichokijenga alitumia kumbukumbu ya kile alichokiona mbinguni.
Mwaka 1996, mwandishi na mtafiti aitwaye John Gillespie aligundua kuwa ramani ya hekalu la Angkor Wat imetokana na moja kati ya makundi nyota yanayoonekana usiku. Gunduzi yake ilishangaza wengi walikuja kugundua kuwa kundi nyota la Draco lilikuwa kama kioo cha ramani ya hekalu la Angkor Wat. Watafiti kutokea sehemu mbalimbali duniani wakapata shauku juu ya mwashi alijenga hekalu la Angkor Wat, na hapo wakajikuta wakirudi kusoma kisa cha Preah Hitmera. Alisemekana kujenga hekalu akifuata ramani ya mahali alipoishi mama yake katika mbingu ya Indra, sehemu ambayo mtafiti John Gillespie aligundua kuwa ilikuwa ni kundi nyota la Draco. Wanaanga na watafiti wa maarifa ya kale walichunguza mahekalu mengi duniani na kusema kuwa sanamu nyingi za majoka yenye muonekano wa ajabu zimetengenezwa kuwakilisha kundi nyota la Draco. Kilatini neno Draco lina maana ya dragon, lile joka kubwa lenye mbawa. Inaaminika katika mahekalu yenye sanamu hizo zipo hazina nyingi, lakini pia kuna roho za majoka makubwa zinazolinda hazina hizo. Inaaminika roho hizo zimetokea katika kundi nyota la Draco, ambalo katika anga la usiku kundi nyota hilo linatengeneza umbile la joka kubwa mwenye mbawa. Kwa jamii za watu waliopo kusini mwa bara la Asia, wanaamini majoka ya kiroho yaitwayo Naga kuwa ni viumbe vitakatifu. Wanadai ni viumbe vyenye uwezo wa ajabu. Wanaweza jibadili maumbile na kuchukua umbile lolote wanalolitaka. Wana maarifa makubwa na wanamiliki hazina kubwa za dunia. Visa vya viumbe hawa vinafanana na visa vya mijoka inayoabudiwa katika tamaduni za Kichina, hasa imani ya kuwa viumbe hao wote hutoa maarifa na utajiri kwa binadamu mwenye kuingia nao maagano. Kwa mujibu wa conspiracy theorist, viumbe hawa ndio wanaitwa reptilians wanaoaminika kuitawala serikali ya Marekani, vyombo vya habari, teknolojia pamoja na majeshi ya dunia. Kuwafahamu vizuri roho hawa, tufunge safari hadi huko Uarabuni, ambako watu wengi walifanya nao maagano ili kupata utajiri, na wanamjua kiumbe anayetokea katika kundi nyota la Draco kwa jina la jini Thuban. Thuban ni jina la Kiarabu la kundi nyota lenye jina la Draco. Ilijulikana pia kama Aldibba, jini wa utajiri aliabudiwa na jamii za Uarabuni kabla ya kuwepo kwa Uislamu. Kiarabu Thuban anamwakilisha dragon, yani joka kubwa lenye mbawa. Pia alijulikana kwa jina la Hanash, na wengine wakamuita Haya, na wengine wakamuita Hubab. Kwa sababu ya uweza wa jini Thuban, Wamani wa huko Yemen wanaamini nyoka wote ni viumbe vitakatifu, hivyo hufanya matambiko kwa kutoa kafara na kumtukuza jini Thuban. Kipo kisa kimoja kinachoelezea kuwa Mtume Muhammad aliwahi kumwambia mtu mmoja aliyeitwa Hubab kubadili jina lake, kwani lilikuwa jina la joka kubwa lenye kulinda hazina kwenye kisima cha Kaaba ya Maka. Kwa Wagiriki vipo visa vilivyohusisha kwenye nyota la Draco vikielezea joka kubwa liitwalo Ladon lililokuwa likilinda matunda ya hazina za miungu, matunda ya tufaha au maepo ya dhahabu yaliyokuwa katika bustani ya Hesperides walipoishi binadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu. Wagiriki wanaamini roho ya jini huyu ilijizungusha na kujipinda katika nguzo iliyopo upande wa kaskazini mwa anga, na kwa kufanya hivyo akatengeneza muonekano ambao kwa binadamu wanauita kundi nyota la Draco. Kama Wahindu wanavyoamini, kundi nyota la Draco ndipo mahali yalipo makazi ya miungu yao. Pia Wamisri wanaamini lilipo kundi nyota la Thuban ndipo mahali ambapo farao wao akifa anaingia na kuungana na miungu ya nchi yao. Hata ujenzi wa mapiramidi ya Misri umefuata mfumo wa kundi nyota la Thuban. Piramidi kwenye uwanda wa giza ziliundwa kwa kuacha vishimo ili kuruhusu kuonekana kwa nyota kuu iliyopo kwenye kundi nyota la Thuban. Huko Uajemi, Thuban alijulikana kama Azhdaha. Alikuwa jini mwenye kuogopewa kwa mikasa yake ya kula nyama za watu, akaitwa joka mla watu. Katika ibada za Wahindu, Thuban aliitwa Shishumal. Katika hekaya za Sumeri na Mesopotamia, Thubani aliitwa Tiamat. Jamii hizo zilimwona Thuban kwa joka kubwa linaloishi baharini na waliamini joka hilo lilikuwepo hata kabla ya mbingu na bahari kugawanyika. Wao walimuita Thuban au Tiamat joka la machafuko. Kipo kisa maarufu huko Uarabuni kuhusu mlango wa majini uliopo katika msikiti wa Ali ibn Talib. Msikiti huo unaitwa Masjid ul-Kufa. Inasemekana katika huo msikiti kulikuwa na mlango anapopitia jini Thuban. Jini hilo lilitumia msikiti huo kufanya mawasiliano na Imam Ali ibn Talib. Imam huyo alikuwa mtu mwenye maarifa makubwa sana na alikuwa na uwezo wa kuwapa watu wanachokitaka kupitia maagano yaliyofanyika kwa siri. Je, upo tayari kutajirika bila kuhofia nini kitatokea? Upo tayari kuishi na joka la hazina katika chumba cha siri? Upo tayari kuchota mipesa kila kukicha kama ulivyokuwa unachota maji bombani? Na pia je, uko tayari kufuata masharti magumu wakati ukiishi kwa kula starehe za dunia? Kama uko tayari nawe ni jasiri kama Maalim Shafii the Don, basi utajiri unakusubiri njiani.
Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.